Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Nipo na Bujukano ambaye ni mgombea katika taasisi ya UWAWATA T, waganga wa tiba asilia. Alikuwa mwenyekiti kabla ya hapo. Leo nitazungumza naye mambo makuu kuhusiana na maasi yanayoendelea kutokea na kulikumba taifa letu, hususan mauaji ya vikongwe na mengine. Yeye anazo mbinu kwa madai yake kwamba zaweza kusaidia kuliokoa taifa kuondokana na mauaji haya ambayo huwa yanatokea mara kwa mara. Karibu fuatane nami, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Naam, kwa kujitambulisha jina lako, karibu mheshimiwa.
Asante sana. Mimi naitwa Bujukano Mahungu John ambaye ndio nilikuwa mwenyekiti wa taasisi ya UWAWATA T Taifa, lakini sasa tunaelekea kwenye uchaguzi ambao uchaguzi ulikuwa tarehe 2 mwezi wa pili, tuliuahirisha. Sasa utaenda tarehe 21 mwezi wa pili ili kwenda kumuona nani mshindi kuchukua taasisi hii ambao tutaongoza jamii.
Asante. Karibu mheshimiwa. Kwa kuanza tu, pengine mtazamaji angependa kufahamu taasisi yenu ya UWAWATA T inajishughulisha na nini hasa katika nchi ya Tanzania?
Taasisi hii tuseme kwamba ni shirika ambalo sio la kiserikali, na shirika hili lilisajiliwa kwa niaba moja tu ili tulisaidie serikali. Mfano, taasisi hii ilisajiliwa mazumuni makubwa sana, waganga ambao walijihusisha sana mambo ya kupiga ramli ambao zinaleta kuleta mauaji, kuleta kuvuruga jamii. Maana ya kuvuruga jamii ni kumleteleza jirani yako mkosane. Baada ya kukosana ndio mnaleteleza mauaji hayo. Sasa taasisi ilijikita sana kuelimisha waganga. Ndio maana baada ya hapo mimi kwa mwenyekiti wa mkoa wa Geita, mwisho kanda ya Ziwa, nimefanya kazi kubwa sana katika kanda ya Ziwa. Kwani ukiangalia mauaji ya wazee yalikuwa na shamiri sana katika Tanzania kanda ya Ziwa. Lakini baada ya kuzama sana kutoa semina, kushirikiana na serikali ikiwa hususani sana jeshi la polisi, tukiona la ukaribu sana, ndio maana mauaji yakawa yamepungua sana.
Na azima yenu kama chama, pengine zumuni la kuanzisha chama hiki mlikuwa mmejikita sana sana wapi? Kwenye kupata wateja wanaoweza kuwafikia au zumuni lenu kubwa ni lipi kuanzisha chama cha UWAWATA hiki?
Kuanzia chama cha UWAWATA sio kutafuta wateja, kwa sababu kipindi kile baada ya mauaji ya watu wenye albino, tuseme waganga walifutua vibali. Baada ya kufutua vibali nchi nzima, basi shirika hili au taasisi hii iliandika barua kumwandikia waziri mkuu, kwani waganga sio wote ambao wanajishughulisha masuala ya mauaji. Baada ya kupokea barua yetu alikubali, ndio maana chama hiki kiende kusajiliwa, ili sasa tutafute waganga ambao ni wazuri, ambao hawajihusishi na masuala hayo, ambao wanajihusisha basi iwe sasa kama polisi jamii, tujifunze kabisa nani anaoyafanya haya. Sisi tu waganga tujichunguze kwanza, sisi waganga tofauti na jamii. Tukijigundua sisi waganga fulani anafanya haya, basi tunaishirikisha jeshi la polisi linafanya kazi yake. Ndio maana sasa UWAWATA umepanuka sana au umepata CV sana pakuwa inashirikiana na jeshi la polisi.
Na pengine taasisi yenu imeanza mwaka gani kujikita katika harakati zake za kuitangazia jamii kwamba waganga hawatokani na masuala haya ambayo yanahusishwa na imani za kishirikina? Imeanzishwa mwaka gani taasisi?
Taasisi hii kuanzishwa imeanzishwa mwaka 2007, lakini imesajiliwa 2008. Lakini imekuja kupanuka sana sasa kuzunguka mikoa yote kwenye 2012, 13 hadi 14.
Mheshimiwa, mwaka 2012 umesema kwamba ndio mlijikita hasa kwenye masuala ya kujitangaza kazi zenu kupitia taasisi yenu. Ni mafanikio gani ambayo mmeyafikia mpaka sasa?
Ni mafanikio makubwa. Mimi niseme kwamba baada ya kuwa mwenyekiti mfano mkoa wa Geita huu mwaka 2013 kuja 14, ni baada ya takwimu nikuta mauaji 130 yakiwemo ya vikongwe, ya wivu na kadhalika. Lakini baada ya kushirikiana na serikali tukawa tunawatambua ambao si wazuri, baada yake mauaji yakapungua sana. Lakini vile vile kuendelea mwaka 2015 ikawa nimepanda nafasi hiyo, nikawa paka wakanda. Kanda nao nilikuta takwimu ni kubwa.
Ya mauaji ya vikongwe. Lakini baada ya kutoka semina sasa, kama ninavyotaka kuelekea sasa, ili ni tupate ufumbuzi gani. Baada ya kupata semina ya hawa waganga na kuwaelewesha na kuwapanga mbinu, ndio maana tumefanikisha kanda ya Ziwa.
Ambazo mlikuwa mnazitumia katika kuelimisha waganga, mlikuwa mnatumia mbinu za aina gani?
Mbinu zetu sisi waganga ambao tu katika viongozi ambao kila mkoa walikuwepo viongozi, lakini ikafika sehemu tena tukaenda na kucheza polisi jamii. Waganga wetu tukawachukua tukawapeleka kucheza polisi jamii. Nia yetu na mazumuni, waganga hawa hawaishi na bunduki, waganga hawa hawaishi na majambazi, waganga hawa hawafanyi mauaji. Lakini kitu ambacho kinapelekea mpaka tuitwe sisi tunafanya mauaji, kwa sababu mganga ni kichaka. Maana kusema mganga ni kichaka, kila mtu mwenye tatizo mpaka aende kwa mganga, rafiki yangu. Ndio maana tukasema waganga ni kichaka. Sasa bila kukaa na mganga huyu ukakae naye ukawe naye urafiki, hawezi kukupa siri za ndani. Ndio maana utakuta sasa maovu yanaendelea na tunasonja tu sisi waganga, kwa sababu tunakuwa kama waganga ni kichaka, kwa sababu wote wenye maovu wanakuja kwetu.
Mwanzoni umetaja kwamba kupitia sasa nyinyi taaluma yenu mnaweza mkashirikiana na vyombo vya dola kwa ajili ya kukomesha aidha maovu yanayoendelea ndani ya jamii yakiwemo na mauaji na mambo mengine. Labda pengine nyinyi mnayo siri gani ambayo mnaweza mkaitoa katika jamii na serikali kwa ujumla ikaweza nyinyi kuwafikieni na kuweza kuhakikisha inapiga hatua na kuondosha ule mgandamizo mkubwa wa mauaji ambayo huwa yanaendelea na kuibuka katika jamii? Karibu.
Ni kwamba niseme tu sio hivi labda siri ambazo tuzitoe, hata jeshi la polisi inaelewa waganga tuna umuhimu gani katika kwenye jamii. Wapo makamanda, mara PC wanalijua hilo. Wapo ma OCD wanalijua hilo. Tuseme kwamba tu baada ya kuingia mwaka 2018 limekuwepo tatizo. Tatizo hili mimi niseme nisilaumu sana serikali. Nisilaumu sana serikali, bali niseme kuna viongozi wachache ambao hawajui maana ya waganga. Mganga huyu huwezi ukampeleka ukamweka kwenye kikundi ambacho mratibu au alamo ambaye yeye anakaa hospitali. Yeye kazi yake ni kupokea takwimu za wagonjwa katika kwenye hospitali ya wilaya yake. Leo hii unampa majukumu pamoja na waganga awasimamie, haitaweza. Serikali hapo imechemsha. Serikali hapo imechemsha.
Kwa kuwa sasa nyinyi mnakuwa ni sehemu
Ngoja niendelee. Nisikilize sana. Serikali hapo ikafanyaje? Ikachemsha. Kwa sababu kuna NGO ambazo zinasimamia waganga, zipewe mamlaka NGO hizi. NGO hizi, viongozi wa NGO hizi ni waganga wa tiba asili. Tusiwapeleke sana kwenye tiba mbadala. Tunapowapeleka kwenye tiba mbadala tayari sasa tunaweka alama ile, tunasema labda kweli mauaji hapo. Unapomkabidhi sasa mganga huyu wa tiba asili mwenye NGO asimamie taaluma ya waganga, basi anawasiliana na serikali moja kwa moja, lakini mkoa fulani kuna matukio hili na hili. Kwa sababu yeye ni mganga, ataenda kuongea na waganga wenzake bila kuogopewa, bila hata kupata hofu. Wale waganga watamwaga sera nzuri na watajimwaga kusema sisi waganga kuna moja mbili tatu. Ndio maana tulikuwa tunaipata siri kwa waganga. Wanasema kabisa sisi hatuui albino, lakini kuna watu ambao wanakuja kutafuta vitu hivyo. Sasa unamkuta mganga na maisha ya chini, anaambiwa milioni 200 hizi hapa. Hivi asifanye vitendo kama hivi. Sasa unapo mganga huyu unapomweka sasa kwenye sehemu ya kumtisha, hata kama amekuja mtu huyo hawezi kukupa wewe askari siri. Lakini unapomfundisha mbinu ya kuwa na wewe urafiki na huyo mganga, anaacha kukuogopa wewe RPC, anaacha kukuogopa wewe OCD. Hata kama amekuja mhalifu, ana shida kuoshwa, lazima nitapiga simu kwa RPC, lazima nitapiga simu kwa OCD. Bana, mimi na mgeni kwangu, lakini mgeni huyu sio mzuri, ameua sehemu fulani, amekuja kuoshwa. Sasa hujamkamata mhalifu. Lakini unapobeba bunduki unaenda kumsaka mganga kwa bunduki, unampa hofu na anakimbia familia yake na hafanyi maovu na hafanyi vitendo vibaya, lakini unampa hofu ya kukimbia kwenye familia yake. Maliza wafanya maovu kama hawa.
Labda pengine sasa kwa kuelezea hizo njia na taratibu kwamba mshirikishwe kwenye masuala hayo ya kuleta amani na msawazo katika nchi.
Labda unadhani pengine katika kamata kamata hii unafikiri wao hawapati taarifa kutoka huko kwenye kundi lenu? Wanaamka tu wao wenyewe?
Kamata kamati na mambo mawili. Hilo naomba serikali nielewe kabisa. Kamata kamati na mambo mawili. La kwanza na ni kubwa ni kutafuta rushwa, sio kwenda kumaliza tatizo. Unapomkamata mganga huyu unamfikisha polisi, halafu anajikuta hana tatizo, kumuondoa pale mpaka atoe pesa. Tayari mganga ameenda amekuogopa. Kwa sababu ametoa pesa yake. Ameenda amekuogopa. Hata kama kuna mtu atakuja na tatizo hilo la kusema mimi nioshe nimeua sehemu fulani, hata kupa siri. Kwa sababu siku umemkamata, baada ya kwenda kumpeleka kaonekana sio, lazima kwa kumuondoa lazima muombe pesa. Tayari ni rushwa, umempa hofu. Lakini tunavyotaka sisi sio kwenda kumkamata mganga. Wewe kiongozi yoyote yule ambaye uko karibu na waganga hao, waite waganga. Kuwa na urafiki. Waambie tuna shida na wahalifu sisi, hatuna shida na nyinyi waganga. Tuambieni wahalifu wenu wako wapi hawa? Waganga mbona watawaambia? Mimi naweza kutoa mfano tu. Shinyanga tulitoa semina sisi kubwa sana. Tulitoa semina kubwa sana. Siku moja watu wakaja wana issue ya mifupa. Hatukujua kama ilikuwa kweli ni watu wenye albino, lakini tetesi ilikuwa hivyo. Baada ya kufika mganga yule anaambiwa, bwana, tuna mambo haya, tunaomba tutengeneze dawa tufikishe mzigo wetu sehemu fulani. Na sisi tuliwafundisha mbinu, tayari mganga akawa na hofu, yawezekana ni polisi imekuja kunipeleleza. Yule mganga hakufanya kazi, bali alipiga simu polisi, akaungana na polisi, wakaja kukamata wale watu. Sasa leo mganga unaenda ukamshika kwa bunduki bila kukaa naye. Mganga sio mbaya, sema ubaya wetu kwa sababu sisi tuko vichaka. Mtu anayekuja kwangu simjui ana tatizo gani. Anaweza kuja kwangu ana shida, anasema na mimi nina tatizo mzee, mwili wangu ni mbaya. Namwambia nipe 100,000 hapo nikuoshe. Mimi ananipa 100,000 naosha dawa, najua ni mfanyabiashara. Kumbe ameua. Siku akikamata anakutwa na chara, anasema nimeenda kwa fulani, nimeaguliwa kwa fulani. Tayari mimi naonekana natibu wa majambazi. Sasa mtu mimi unapoacha kunipa off, ukanipa imani nzuri hivi, mimi nashirikiana na serikali, nitatibu kazi yangu ya kujiamini hivi, nashirikiana na serikali. Hata kama nitatibu watu, nitakuwa na watu kwangu pale wanaopeleleza wateja wangu wanaoingia kwangu. Nikimgundua tu tayari aliyekuja sio mzuri, lazima jeshi la polisi nilipe taarifa. Bana, kwangu kuna mtu sio mzuri, kwa sababu sina hofu, sina mashaka na polisi. Ninakuwa na imani kabisa mimi nafanya kazi na polisi. Lakini nikiwa na hofu, ndugu yangu, sitaweza kutoa siri kama hiyo. Lakini tukianza kusema tu waganga kwa sababu sisi ndio tunasababisha matatizo haya, ni sawa, tunayaleteleza au tunayasababisha kwa sababu ya kuacha kupewa elimu, tunaletewa kitu ambacho tuwe na hofu, tuogope jeshi la polisi. Sitaki waganga wangu waliogope jeshi la polisi. Ninataka waganga wangu hawa, jeshi la polisi iwe kama urafiki nalo. Kama kuna mganga ndio anayefanya hayo sasa, yeye ndio hata kuwa nalo karibu.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Geita TV, tunafikia mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Leo nilikuwa naongea na kiongozi ambaye sasa ni mstaafu ila anatarajia kwenda kwenye uchaguzi. Anatokea taasisi ya UWAWATA T, waganga wa tiba asilia. Jina langu naitwa Kasimira Nimbasa. Amezungumza mengi, mbinu ambazo zinatakiwa zitumike katika jeshi la polisi kwa ajili ya kukomesha mauaji yanayoendelea ndani ya jamii. Wakishirikishwa hawa wana siri nyingi sana ambazo wanaweza wakalipatia jeshi letu na jamii ikaishi salama kabisa, ikaondokana na mauaji. Hadi wakati mwingine tunasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.